Sikia mbiu, Yesu huokoa.
Somo la leo ni nyeti, ni somo ambalo linataka umakini mkubwa kwenye kusikiliza, na huenda likagawanyika hata mara tatu, inategemea Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Ni somo ambalo ninakushauri ukiona kama vile kuna saa huelewi, basi ninakuruhusu uniambie tu, mchungaji, rudia hapo umeniacha, maana ninachohitaji ni kwamba uelewe. Haleluya. Ni somo ambalo halisemwi, lakini ni mambo ambayo yapo. Wakati mwingine yakisemwa tunaonekana kama tumeweka moto mgeni, lakini kwa vile yapo kwenye Biblia siogopi kuyasema. Linasema siri ya kuzima uchawi. Nimesemaje? Utafiti ulifanyika utafiti nadhani ilikuwa ni hapa kwetu nchini Tanzania. Kama nitakuwa sijakosea, walitoa pia nadhani kama sio General Conference, lakini inaonesha asilimia 70 na kitu hivi ya Wakristo hasa kutoka Asia na Afrika walionyesha kuogopa uchawi. Umenisikia vizuri? Kwa lugha rahisi tuseme zaidi ya asilimia 70 ya Wakristo Asia na Afrika walionekana kuogopa uchawi. Na wakiwa kanisani wanaonyesha ujasiri mwingi, kwa kuwa wanaona akionyesha woga ataonekana mtu wa ajabu. Lakini kwenye matukio halisi yakitokea ndipo utajua uhalisia. Na tumeogopa kusema ili kwenye mimbari kuwaelekeza watu nini cha kufanya, maana tunawaambia hicho kitu hakipo, msikiamini, hakipo, msikiamini. Mara nyingi mtu akiongeza, unaamini ujinga huo, haupo, haupo huo ujinga. Kwa hiyo hata kama mtu anacho ndani anaogopa kuuliza, maana ameambiwa kuamini hivyo vitu ni nini? Ni ujinga. Lakini vipo kwenye Biblia na lazima tuwafundishe namna ya kuvishinda. Haleluya. Haleluya. Lazima ujifunze namna ya kushinda. Ukiingia kwenye Mahubiri TV, nadhani ukiangalia makambi yaliyopita miaka fulani, kuna sehemu moja ambapo watu walikusanya vitu vyao, nadhani ilikuwa ni Kigoma, tukawa tunachoma kwa pamoja. Na mara nyingi hizo huduma wanafanya watu wengine, sifanyi mimi, kwa sababu ninapenda zaidi kuwajengea watu ujasiri kwamba Mungu yuko pamoja nao pia. Haleluya. Sasa kwenye kuchoma kuna kituko kilitokea pale. Ipo kwenye Mahubiri TV, unaweza ukaiona hiyo story. Kuna kituko kilitokea pale. Mchomaji mwenyewe alitaka kuondoka eneo la tukio. Sasa tunafanyaje haya mambo? Kwa sababu yapo. Kuna story, ukishaingia kwenye huduma ya ushauri nasaha, ukiwasikiliza watu, kuna hadithi unasikiliza unasema hii ni zaidi ya nguvu ya kawaida. Hii ni zaidi ya psychology, hii inataka nguvu ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa inapotokea tunafanyaje? Kuna wakati watu wanashindwa cha kufanya, anajaribu mbinu zote inashindikana, mwisho anashawishiwa anaenda kwa mganga. Sasa mimi uoga wangu kama mchungaji unakuja hapa. Ninaogopa kumlaumu mtu ambaye sikumfundisha cha kufanya. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au hujaelewa. Yaani kabla sijamwambia hii ikitokea hivi fanya hivi, naogopa ninamlaumuje wakati mimi ambaye nilipaswa kumfundisha sijamfundisha cha kufanya. Wewe piga picha, unatoka hapo nyumbani kwako hapo nje papo, unakuta kifuu cha nazi kimeandikwa Kiarabu. Tuongeeni ukweli jamani, tuache unafiki.
Ile unaamka unakutana nacho hapo pap, alafu na kanjiwa kalikokufa. Unafanyaje? Naongea na watu na binadamu. Kwa uhalisia woga utakushika tu. Niliishi Segerea wakati nachunga Manzese. Na ikatokea kama kawaida, lazima ukifika sehemu wanajaribu kubipu waangalie kwamba uko ukoje, hasa ukiongea mambo ya Mungu na uwezo wake. Saa nyingine wanasema ngoja tujaribu. Basi wakajaribu. Walivyojaribu, kuna vituko vilikuwa vinatokea vingi. Kuna wakati nyumbani kwangu ndani tulikuwa tunakuta, naambiwa, mimi sikuiona, nilisimuliwa nikiwa nimesafiri. Kuna siku alikuta vitu kama damu. Siku nyingine pakawa na hao paka wa ajabu wanaolia, na nikajaribu tu kusema kwamba chukulieni kawaida, ni viumbe wa Mungu hao, kama tulivyozoea kusema hivyo hivyo. Lakini baadaye nikaanza kunoti kwamba hiki sio kitu cha kawaida, kwa sababu kuna vitu vinafanana fulani fulani. Sasa sera yangu huenda na wewe ikikufaa ichukue. Nikijua shambulio lolote ni la kiroho, ndipo mimi napumzika zaidi, yani uoga unaisha. Kwa lugha nyingine, nikijua ni kibaka yuko kwenye dirisha, nitachukua hatua za haraka zaidi kuliko nikijua ni mchawi. Kwa nini? Kibaka amekuja kwa nguvu za kimwili, lazima nimshughulikie kimwili, na huyo tunahusiana kabisa, maana binadamu wenzangu. Tuko sawa sawa? Lakini mchawi au mnyama aliyetumwa kishirikina sio kazi yangu. Haleluya. Wako ambao ni wa kiroho, viumbe wasio na mwili ambao wananilinda. Hao ndio kazi yao kushughulika na hao. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha kwamba ni mambo ya namna hiyo, tuliendelea na maombi na kulala vizuri, mambo yakasonga mbele kabisa. Lakini tukaanza kuona kuna ndege wanakufa wa ajabu. Mara njiwa anaweza kaja mpaka hapo kwenye geti letu, akifika tu akishika kwenye geti, kama anapigwa shoti pup, anakufa. Na mara nyingi wanaona wale ambao wako, mara nyingi nilikuwa niko busy, labda kama niko ndani nasoma, sio nafanya hivi, lakini wanaona wale ambao wako pale nyumbani, unakuta binti anakusimulia, unakuta huyu anakusimulia. Siku moja ikanikuta nikiwepo mwenyewe, nimetokea makambi, nakumbuka wakati huo ndio nimefika, akaja paka akalia kilio kimoja ambacho si cha kawaida, na mwenyewe nikasikia huko nje tip. Sasa kumbe wale wa pale nyumbani wanasema bora yametokea akiwepo asikie yeye. Asubuhi tunamkuta paka amekufa pale. Sasa jirani yetu mmoja aliyeona ile tukio ndiye anakuja kunisimulia sasa. Anakuja, bwana, nimekuja hapa tuongee vizuri. Pale nilipokuwa nakaa hawakujua sana kwamba ni mchungaji, maana nilikuwa nakaa mchanganyikeni hivi. Alafu sichungi pale, nachunga kwingine. Kwa hiyo ni mbali, Segerea na Manzese wapi na wapi. Kwa hiyo ananiona tu kama mtu fulani. Yule jamaa akaja akaniambia, "Aisee, naomba nikuulize, kwenu wapi?" Nikamwambia kwetu pana uhusiano gani? Si ni hapa. Sasa umetokea wapi? Nikamwambia natoka milimani huko. Akanambia kweli nimeamini. Ehe, umeamini nini? Akasema umeaga. Imekuwa kwaje? Kwa nini? Akaniambia nimeona tukio la ajabu. Anasema wakati napita hapa usiku nimechelewa, nikapita hapa kwako kwenye saa 7. Nilimuona paka ametoka kwa nyumba fulani, akanionyesha na ile nyumba kabisa. Ametoka hapo na spidi. Anasema alipokuja hapa kwenye geti lako, akawa anajaribu kuruka ikashindikana, akarudi nyuma akapandia hapa kwenye fence. Anasema lakini alivyogusa pale juu, nilimuona amerushwa juu, akawa anazunguka namna hii. Nikasema hawa nao wamekutana na mchawi zaidi. Sasa hako kadawa naomba. Nikamwambia ise nitakupa kadawa kapo, ila masharti ya kadawa uje na mkeo. Haleluya. Akaja na mkeo baada ya siku kadhaa, nikamuonyesha andiko.
Mnalindwa kwa nguvu za Mungu. Kwa nini? Ndugu zangu, haya ambayo nakwenda kuwasomea sasa hivi, wale wanaoangalia kwenye TV hawatayapata kwenye PowerPoint iliyopo, lakini wasikilize tu. Hata yule mchungaji pale sikumpa hata yasoma. Hii nawaambia tu nyie muandike haraka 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 haraka, alafu taenda yale mafungu yetu rasmi. Namba 1, andika Kutoka 22:18. Wewe andike tu, andika tu. Andika ya mafungu haya. Kutoka 22:18. Alafu andika Walawi 20:27. Nimeenda haraka sana. Andika Kutoka 22:18. Wewe andike tu mafungu haya, alafu wewe utayasoma baadaye nyumbani. Nimesema Kutoka ngapi? 22:18. Andika Walawi 20:27. Walawi 20:27. Tayari? Andika Torati 18 fungu la 11. Tayari? Andika Danieli 2:10. Ukishaandika yote hayo sema amina. Haya, mimi nasoma tu machache. Kutoka 22:18 nasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Sasa mbona mnashangaa? Sasa msije mkajichukulia sheria mkononi. Mkasema hata Biblia inasema. Niangalie. Unapoongelea kuhusu mambo ya uchawi sijui nini, una ushahidi kabisa kabisa? Hakuna. Hata hivyo sio kila mtu mnayemwita mchawi ni mchawi. Kuna wengine shetani anachukua sura yao ili kuwachafua. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Amekwambiaje? Ameelewa eh? Sio kila mtu ambaye yuko hivyo. Yaani unajua adui akiamua tu kumchafua mtu, anaweza tu akachukua sura yake, fulani anamuota, fulani anamuota, mwingine akipandisha mapepo yanamtaja. Kwa hiyo kwa sababu kuna mtu aliyemuota alafu kuna mapepo aliyomsema, mwisho watu wanasema ah, mchawi huyo. Nani kakwambia? Sema pepo amesema. Kwa hiyo wewe unasikiliza pepo siku hizi. Lakini kuna mtu mwingine kwao kuna mizimu inataka kuabudiwa. Ile mizimu inapotafuta ibada watu wamekataa kabisa, inaamua kumtibua mmoja wapo pale. Kwa hiyo inamtibua kwa kumuonyesha kwamba ni mchawi ili watu wamchukie. Aende kwa mganga kumuuliza, mbona mimi wananiambia hivyo? Naambiwa nenda ukatambikie, ibada tayari. Sheria ya Agano la Kale kuhusu wachawi ilikuwa ni ngumu. Tunashukuru Yesu Kristo alivyokuja akaiondoa hiyo. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ananitazama anasema ameiondoaje? Niangalie. Agano la Kale linasema mtu ambaye ni mzinifu apigwe mawe. Wakamleta yule mwanamke mzinifu. Wakamwambia Yesu, Torati inasema apigwe, wewe unasemaje? Yesu alisema neno lolote? Akaanza kufanya nini? Alafu akamwambia asiye na dhambi afanye nini? Huwa watu wanachukua sentence moja tu kwamba asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Maana yake kuna lugha iko pale ya fumbo imejificha. Asiye mzinifu ampige huyu mawe. Wakati wanashangaa, anaandika, kila mmoja anaona mambo yake wapi. Utaniuliza mchungaji, sasa hapo kuna shida gani? Kuna shida mbili. Cha kwanza, wamemleta mwanamke mzinifu, mume aliyezini naye. Namba mbili, soma Biblia yako vizuri kabisa, inasema hivi, watu wa kale wamesema usizini, bali mimi nawaambia amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amefanya nini? Kwa hiyo pale wanaambiwa, niambieni kati ya nyie wote mnataka kupiga mawe nani hapa? Na kuna wengine pale huenda hata walimpunja yule mama hela yake hawakumlipa, na walikuwa wako pale nao wanaandikwa pale. Kwa hiyo ukiangalia, ukiona listi ya kwako unahisi na mwenzako naye kaona, kumbe umeona wewe peke yako. Sasa ukipiga chini namna hiyo unamuona na yeye ameangalia, kumbe naye ameona za kwake. Kwa hiyo unamwangalia na yeye ameona ya kwangu, ngoja niondoke eneo la tukio.
Akabaki yule mwanamke pekee. Utaniambia kwa nini leo sheria kuwapiga wachawi mawe nayo inaondolewa? Inaondolewa kwa kigezo kile kile, asiye mchawi na ampige huyu mawe. Utasema mchungaji, mimi sijui uchawi. Ni kweli, hujui uchawi, hujui kuloga kabisa, na mimi nakukubalia. Hata tunguli hujui kabisa kabisa. Kama kwa kumtamani mtu umezini naye, vivyo hivyo kwa kumwonea wivu mwenzako aliyefanikiwa, we ni mchawi. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Kwa hiyo wachawi wapo tu. Yaani ukiona mwenzako anatokeza roho inakuuma, ina maana unaumia, unatamani asitokeze. Si ndio maana yake hiyo, eh? Kwamba ungeliweza kushambulia maendeleo yake ungefanya hivyo. Bahati mbaya hujaweza. Anasema usimwache mwanamke mchawi. Sikiliza, Agano Jipya tukaambiwa hukumu tunamwachia nani? Mungu. Kwa hiyo hiyo imefutika. Walawi 20:27. Tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi hakika atauawa, watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao. Sheria ilikuwa ngumu hii, na sijui ingekuwa mpaka leo ingekuwaje, lakini inaonyesha jinsi ambavyo ni ngumu, ni ngumu. Torati 18:11 anasema wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa wote wamekatazwa katika Biblia. Sitaki kuingia kwenye theory za watu wengi huko, lakini kwa kifupi tu, Waislamu wanaamini ya kwamba kuna malaika ambaye alikuja, ambaye alikuwa na kitabu cha kulogea. Alipokuja duniani, wakati anakimbia kwenda juu, akadondosha karatasi moja, ndio binadamu akaiokota, wakaanza kuitumia. Ukienda kwa baadhi ya makundi ya Wayahudi wanasema hapana, kuna malaika walishuka wakafundisha watu haya mambo, lakini na mimi naamini walifundishwa na shetani. Lakini iko hivi, ukifuatilia katika somo la leo ambalo nitakufundisha, na huenda na jioni kama muda utaruhusu, huenda na kesho, utaona jinsi ilivyo, na ukijua hizi mbinu ambazo leo nitakwambia, hutaogopa chochote, maana hawatakuweza kwa jina la Yesu kabisa, ila tu utazingatia masharti ambao neno la Mungu litatuambia. Luka 22 fungu la 31. Nini mkakati wa shetani katika maisha yako? Mchungaji anaweza kutusomea, na nilikuwa ninaomba kama kuna mtu ana Kiswahili cha kisasa amsaidie mchungaji, maana tutakuwa tunacheza pote pote hapo. Sikiliza maneno hayo,
Luka 22:31 anasema, akasema, Simoni, Simoni, tazama, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
fungu la 31. Akasema, Simoni, Simoni, tazama. Yaani shetani ana mpango wa kuwapepeta kama vile ngano. Sikiliza. Katika masuala ya kumwabudu shetani yapo katika mifumo mingi, Afrika, Asia, Marekani na kwingineko. Kila watu wana staili za kwao. Kila watu wana staili za kwao, hazifanani. Lakini yote ni ibada ile ile ya shetani. Mpaka kuna bwana mmoja akauliza swali, mbona shetani ni wengi lakini Mungu ni huyu? Kwa nini? Sasa wakati fulani kule Nigeria kuna mchungaji mmoja maarufu anaitwa Idahosa. Kuna hao waabudu shetani ambao wanajiweka wazi kabisa. Wana majina yao Illuminati, Freemason, Knight Templars, wako wengi, Skull and Bones. Hata leo kuna jamaa mmoja nilimuomba hapa akaniambia, Pastor, mimi mbele ya watu sitaweza. Nilitaka nionyeshe mfano leo nimfundishie. Ana t-shirt yake ameivaa kijana mmoja hivi. Ile t-shirt ina fuvu. Ni mojawapo ya vitu vyao wanavyopenda kuvitumia sana. Sasa wanataka vijana wetu wavae ili vianze kuingia kwenye subconscious. Yaani unaanza kuizoea, unaizoea. Ukizoea yale manguo, baadaye kuna vitu vinaitwa spells. Ni kama nguvu fulani zinakuja kukuingia bila wewe kujua, taratibu taratibu. Sasa hawa ambao wanajiweka wazi kama Freemasonry, hao walikuwa wanafanya kikao kule Nigeria, wakaweka wazi, maana wao wanajiita ni chama. Sasa mchungaji Idahosa aliposikia yale maneno wametangaza kwenye television, na yeye akaenda kwenye TV ile ile Akawaambia waandishi, nimesikia wa jamaa wanakuja kufanya kikao leo na mmetangaza nyie. Wakasema ndio. Wakaambia sasa kama mlikubali kuwahoji wale watangaze kikao chao, na mimi nihoji nitangaze ya kwangu. Sijui mmenielewa. Wakamwambia mchungaji, unataka kusema nini? Sema nataka kuwaambia kwamba hii kikao chao mimi nakisitisha. Akamwambia unasitishaje? Asema mnihoji ili watu wasikie. Akapelekwa kwenye TV. Ni mchungaji maarufu sana. Alipokuwa kwenye television akawaambia watu wa Nigeria, asema nimesikia wa jamaa wanakuja kufanya mkutano, ila na mimi nimetangaza huo mkutano wao wanaokuja kufanya wajue hawataufanya. Mtangazaji akamuuliza mchungaji, sema kwa sababu gani? Asema ninawazuilia huko huko, hawakanyagi hapo. Mchungaji unazuiaje? Anasema sasa tusibishane, si tarehe wametangaza na mimi nimetangaza hapa, mje kunihoji baada ya tarehe. Haleluya. Akaita wana kikundi wakaingia kwenye maombi. Ile siku ndege ya mkubwa wao anakuja kwenye kikao ikapata ajali, kikao kikaahirishwa. Baada ya zile tarehe akaja kwenye television akamwambia nimekuja mnihoji. Tunakuhoji nini? Sema, kikao kimefanyika. Hapana, niliwaambia hawa watu hawatafanya kikao hapa. Haleluya. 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 Mwanamuziki maarufu ambaye nimekuwa nikimrudia na kumsema sana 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 kwa sababu alikuwa ni mtu wa karibu pia kwangu binafsi, ni rapa maarufu Marekani aliyempokea Yesu Kristo, anaitwa DMX. Baada ya kumpokea Yesu alitishiwa sana kurudi. Sitasahau maneno yake. Akawaambia maneno haya, maadamu nimekutana na Yesu hapa, wapeni taarifa, sitarudi hata kutembelea, maana aliye upande wangu ana nguvu kuliko wao. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndugu yangu mmoja ambaye yuko nchini Marekani, baada ya kujua kwamba huyu DMX kuna wakati tunaongea mara kadhaa na nini, akanitumia ujumbe wakati fulani, akanitumia video ya DMX akiwa ameelewa. Akaniambia, umeona rafiki yako hapo alivyo, yuko chakari? Nikamwambia nimeona. Akaniambia, unakuaje na urafiki na mlevi? Nikamrudia, nikamwambia huyo namuona katika sura ya mtumishi wa Mungu kuliko unavyomuona wewe. Haleluya. Hata wewe unanitazama hunielewi wewe pastor, inakuwa kwa hutanielewa mpaka tukiingia mbinguni. Kuna watu utakutana nao mbinguni ambao hukutarajia kwamba wataingia. Ni mwaka juzi kabla hajafa DMX, wakaungana na Jay-Z, vijana ndio wanaelewa zaidi. Walivyokutana pamoja wakasema tutafanya show ya muziki. Watu wakajaa kwenye uwanja wakisubiria hip hop, wakisubiria muziki. Badala ya muziki waliozoea, jamaa akasema na wimbo unaosema Yesu ni Bwana. Haleluya. Na aliuza t-shirt zake nyingi zimeandikwa Jesus is Lord, Jesus is Lord, nyingi. Na aliouliza akili haziko sawa, anasema nina akili timamu ila nimekutana na Yesu. Na waambieni hivi, Yesu wakati anaondoka hapa, anapaa, alisema maneno mazito. Anasema yuaja mkuu wa ulimwengu huu. Ulimwengu huu una mkuu wake. Kwa wewe ukibisha kwamba hayupo, wewe bisha, lakini Yesu amesema yupo. Anasema yuaja mkuu wa ulimwengu huu, ila hana kitu kwangu. Haleluya.
Amen.
Kwa lugha nyingine Yesu anasema nimelipa deni. Hamna haja ya kuogopa. Ombi lingine akasema hivi, Baba, siombi uwatoe ulimwenguni, bali uwalinde na yule mwovu.
Amen.
Mnalindwa.
Amina.
Ila kabla ya kuona ulinzi, Yesu anasema shetani amepanga kuwapepeta kama ngano. Soma Kiswahili cha kisasa.
Anasema 31. Simoni, Simoni.
Simoni, Simoni.
Sikiliza.
Sikiliza.
Shetani Naam.
Subiri, subiri, subiri. Subiri, subiri, subiri. Jamani, mmesikia utamu wa Kiswahili cha kisasa? Rudia tena bwana.
Simoni, Simoni.
Simoni, Simoni.
Sikiliza.
Sikiliza.
Shetani alitaka kuwapepeta ninyi.
Shetani alitaka kuwapepeta ninyi
kama mtu anavyopepeta ngano.
Kama vile mtu anavyopepeta kitu gani?
Ngano.
Ngano, ndio.
Lakini mimi nimekuombea, ili imani yako
Nimekuombea ili imani yako Isipungue.
isipungue.
Kumbe kuna saa imani inapungua, eh? Hey. Sasa nikwambie. Pastor, hebu rudia tena taratibu. Una ya lugha ya mkoloni?
Hapana,
ya mkoloni huna. Basi hebu rudia hapo kidogo. Rudia Kiswahili cha kisasa hicho hicho, kuna kitu nataka watu wakipate hapo ili watu wa Mungu waache kuwa na uoga. Rudia tena hapo.
Simoni, Simoni, sikiliza. Shetani alitaka kuwapeta ninyi kama mtu anavyopepeta ngano.
Sasa nataka urudi hapo, kuna sentence, kuna past tense iko hapo.
Simoni, Simoni.
Ndio.
Sikiliza.
Sikiliza.
Shetani alitaka kuwapepeta nyinyi kama mtu anavyopepeta ngano.
Haha. Sasa sikiliza. Nataka nisome lugha ya mkoloni, eh? Tuko sawa sawa?
Ndio.
Kaa macho hapo. Lugha ya mkoloni, Biblia inaitwa Amplified Bible. Anasema, Simon, Simon, listen. Satan has demanded permission to sift all of you like a grain. Nataka tuangalie neno alitaka. Huku anasema demanded permission. Iko hivi, kabla hajaja kukugusa mpaka aombe ruhusa. Anasema ameomba ruhusa. Wewe unanitazama hapa, changamoto unazopitia huwezi kujua kuna mjadala gani umeendelea kati ya Mungu na shetani juu yako wewe. Mnakumbuka story ya Ayubu, hajui kinachoendelea, lakini kumbe kuna mjadala unaendelea. Sasa kwani huyu Ayubu yuamcha Bwana bure? Mungu anasema ananipenda kutoka moyoni. Shetani anasema hakuna chochote, nenda ukamguse. Kumbe kuna mjadala. Sikia, Mungu akiruhusu kitu kikupate ni kwa sababu anaamini ya kwamba wewe hutamwacha.
Amen.
Yaani ni kama vile kuna maonyesho yanaangaliwa. Mungu anajiringishia wewe. Haleluya.
Amen.
Mungu anakutazama na mwambie shetani, mwanangu huyu hawezi. Sikia mtoto wa Mungu uliyoko hapa, ni aibu. Unamtia Mungu aibu unapokata tamaa, maana Bwana alikuamini. Ni ninyi hawa hawa ambao niliwaambieni habari ya yule binti ambao nilimhubiri akiwa mdogo. Nimeenda kufanya kazi Morogoro kule, tukapata waumini watatu wanne wa kwanza. Binti moja tukapotezana. Baada ya hapo mizimu ya kwao ikamtesa, akakonda kitandani akiwa amelala namna hii. Unafikiri ni kama tu blanketi limekusanywa. Tumeenda kule milimani pamoja na mzee wangu mmoja wa kanisa, wakati mimi ni mwinjilisti pale wa Global Mission wakati huo. Tumefika kule, mjomba wa yule binti anauliza, kwani Mbaga ni nani hapa? Na ameshika panga. Shika panga kabisa, anauliza Mbaga ni nani hapa? Mzee wa kanisa akawahi akasema, huyu hapa, huyu. Kana kwamba anasema ashughulika naye. Yule baba akanitazama akasema, wewe ndio umemdanganya mtoto wangu. Nikamwambia nimemdanganya kwa lipi? Umemwambia asije akapigia magoti mizimu na wakati anateseka anakufa. Yule binti akawa amesikia kule ndani akasema, mjomba, sio yeye, alinisomea Biblia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kufika binti yuko hoi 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 hoi. Akikushika mkono nasikia joto kwenye mkono. Wamepima kila kitu, hakuna chochote. Kabla hatujaanza ombi, mzee wangu nilienda naye akanivuta nje. Tuko kwa nyuma kwenye nyumba, mnaelewa zile nyumba za vijijini za nyasi za milimani, mko pembezoni tu hapo. Kumbe yule binti anatusikia kule ndani. Huyu mzee wangu ananiambia, Mbaga, nikwambie kitu. Nikamwambia sawa baba. Wewe ni mtoto mdogo sana. Nikamwambia sawa. Heshima yako. Sasa kwa sababu huyu anakusikiliza sana, ingia, ongea naye. Mwambie akubali wakatambikie apone. Atarudi kanisani.
Kwani si yapo hata makanisani? Hapo kabisa. Ndio sababu mimi nawaambia sitishiwi na idadi ya vitabu unavyobeba ukienda kanisani. Kuna watu wanabeba vitabu vya kutosha. Ukimtazama Mkristo ana Biblia, lesoni, roho ya unabii, kitabu cha nyimbo. Tena Biblia hapo nimetaja moja, ana ya Kiingereza, Kiswahili cha zamani, Kiswahili cha kisasa. Akiingia kanisani mtakatifu kama huyo hakuna. Ile binti aliposikia ile maneno, tukarudi ndani, akasema maneno haya. Akaniambia, mwinjilisti, kama Mungu ameamua nife, nife, lakini sitapigia magoti mizimu. Tena akaniambia hivi, naomba mniombe, natamani nipone, ila kama Mungu anaona kwa kukaa kwangu nitakaa na imani, bora nife. Tukafanya maombi, ombi fupi. Baada ya ombi fupi, mjomba hasira zimetulia, tuko nje, anasema hamwezi kuondoka, angalau mpate chochote. Na sheria ya uinjilisti inasema mkienda kwenye nyumba kwenye huduma msifanye nini? Msile. Kumbe mnaielewa. Wapo walioenda wakala, ndio wanakaribia kuhubiri, wakaambiwa mlikuwa mna njaa, kwa heri. Mzee wangu yule namheshimu sana akanibana akasema tusipokula hapa injili inaharibika. Tukaletewa kauji pale, uji hata haukwenda mdomoni. Kanakuja katoto kadogo kanaita. Akasema dada anakuita, dada anakuita. Kufika kule, dada, watu wanatamani chakula. Mtu ambaye appetite ilipotea anasema nataka chakula. Unasubiri mpaka walete. Kikombe changu kile kile ndio nikamkabidhi. Akapiga jasho linamtoka. Baada ya hapo anasema nataka kutoka kwenda kule nje. Mmenielewa? Anasimama, namwambia angalau ushikiliwe. Mtu asema hapana, naenda mwenyewe. Akanyanyuka hivyo hivyo akaenda karudi. Huyu mzee wangu nilenea akanambia, nilikwambia wewe ni mtoto mdogo. Akamwambia mzee, nimeelewa. Sasa tuondoke. Maana ukiona mgonjwa mahututi amekula sana, maana yake anafanya nini?
Kufa.
Unajua tumeshuka kwenye ule mlima na yule mzee wangu kama watu waliotibuana, hatuongei mpaka tukafika chini, kila mmoja akaenda vyake. Sikuwahi kujua nini kiliendelea kwa yule binti. Nikaenda zangu Uganda kusoma uchungaji. Niko mwaka wa kwanza naingia mwaka wa pili. Nimekuja Morogoro, nanunua aina ya samaki wanaitwa nguruka. Wanakaangwa na mawese, wanawekwa chumvi kali. Yaani ili kuwapika inabidi uloweke chumvi kwanza iishe ndipo upike. Sasa wale tunabeba kule chuoni maana ni mboga inatufaa sana. Wakati nanunua nasikia mtu mmoja anaongea, anamwambia muuza nguruka. Anambia hilo box nitalipa. Kugeuka nyuma kuangalia, anayeongea simfahamu, lakini anaongea kana kwamba anamfahamu. Alafu ni msichana, alafu wakati huo sijaoa. Nikamwambia huyu bwana hapana, nitalipia mwenyewe. Akarudi tena akasema, wanafahamiana watu wa sokoni, si unaelewa eh? Wanafahamiana. Akamwambia nimekwambia asilipe, nitalipa mimi. Nikamwambia hakuna, nalipa mwenyewe. Baadaye aliponitamka jina ndipo nikashtuka, sema hapana, huyu ananifahamu huyu. Akaniambia sogea nikwambie kitu. Nikasogea. Anatabasamu, mimi nina wasiwasi, ni nani huyu? Akaanza kwa utani, akaniambia uji sehemu fulani. Alivyotaja ndipo akili nakumbuka, huyu mtu anajuaje hii story? Na mimi natafuta nijue nini kiliendelea. Maana huyu mtu tulivyoondoka mimi nikaenda zangu chuoni. Akaniambia ni mimi ndiye yule, nina afya njema. Nikamuuliza nini kilitokea? Anasema mlivyoondoka nilipokea uponyaji tangu wakati ule, niko huru mpaka leo hii.
Amen.
Nikamuuliza na mjomba naye imekuwaje? Anasema mjomba naye amebatizwa, anasali kanisa linaitwa Mvomero, Morogoro. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nashtuka, Ni wewe. Anasema Bwana alinitendea. Tulia. Acha haraka, relax, usiwe na papara. Mkuu wa huduma wetu yuko wapi? Ameondoka. Yuko nje nafikiri. Hii habari huenda kesho ataisema, maana yeye ndiye shuhuda wa hiki ninachokwenda kuambia. Tulikuwa na yeye. Mkuu wa huduma wa kwenu hapa, mtamuuliza. Alikuja mtoto mmoja ambaye amefungwa sauti, haongei, sijui muda gani. Tukafanya maombi tu hapo, rahisi, rahisi tu. Simple, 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 simple. Na lile ombi lilikuwa rahisi la kusema hivi: usiku wa leo malaika wa Bwana watashuka na kufungua koo kwa jina la Yesu, amina. Sikufuatilia. Aliyekuja kunipa taarifa ni mkuu wenu wa huduma hapa. Anakuja niambia, pastor, nimetumwa nikwambie nini? Asema yule binti anaongea. Ndugu zangu, kuna sana watazama mkiwa mmekaa hivi, nasema hivi, mnaelewa nguvu ya Yesu katika maisha yenu kweli? Unakuta mtoto wa Mungu anahama kijiji. Eti umehamia, wasema nimehamia wapi? Ah, mimi hapa sikai. Kwa sababu gani? Wananiloga sana. We. Wanafanyaje? Wananiloga kabisa. Kwa hiyo nimeamua kuhama. Ukihama ndio umewakimbia. Hujui wana connection mpaka Dar. Mpaka Dar es Salaam wana watu wao wako kule. Wanaweza tu kuambia ametua huko, koleza. Utahama mpaka wapi? Hata wanasema pastor, tunafanyaje? Sera iko hivi. Ukifika eneo hao mawakala wa adui wanakusumbua, usihame, wao ndio wahame. Haleluya. Wao ndio wafanye nini? Shida iko hapa. Sikiliza, shida iko hapa. Ukija kwenye mikutano kama hii, ukisikiliza maneno kama haya, unapata nguvu. Mikutano ikiisha, ikigonga Jumatatu, betri 70%, 60, inaendelea kushuka 50. Kwa kuna saa ukingurumishwa unafanya nini? Maana betri iko low. Sasa dawa iko wapi? Nisikilizeni. Jizoeze kusoma Biblia maeneo ya ushindi kila wakati. Namba 2, jizoeze kuwa mtu wa maombi. Sio lazima upige magoti hata ukiwa unatembea. Kuna watu ambao akisikia kuomba mpaka apige magoti. Sina hiyo biashara. Mimi ninaomba popote. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Baadhi ya masomo ambayo unasikia nafundisha hapa, baadhi ya masomo ambayo nafundisha, naweza kusema asilimia labda 50 hivi ninayapata wakati naoga. Unaweza kusema inakuwaje? Siachi kuomba eti kwa sababu naoga. Maji yanashuka mwilini, naongea na Mungu. Natembea barabarani, naendesha gari, naongea na Mungu. Haleluya. Nakula chakula, likija wazo la kuomba, naongea na Mungu. Na mimi kuongea na Mungu haihusiani na utakatifu, inahusiana na mahusiano ya kuzaliwa. Hujanielewa. Mtoto wako ni mtoto wako kwa sababu amefanya kazi zako au kwa sababu umemzaa? Narudia tena. Mtoto wako ni mtoto wako kwa sababu amefanya kazi zako au kwa sababu umemzaa?
Kwa sababu nimemzaa.
Mungu ni baba yangu sio kwa sababu natenda matendo mema, kwa sababu amenizaa. Haleluya.
Amen.
Ndio maana sala ya Bwana inasema, nanyi mnaposali salini hivi: Baba yetu. Haleluya.
Amina.
Mtu mmoja aliniambia, Pastor, mimi hivyo kwako sivielewi. Maana nilisema kwamba hata nikiwa nimemisi kakuku ka kuchoma na ndizi, alafu mfukoni sina chochote, huwa namwambia Baba, leo nikipata kakuku kakuchoma na ndizi mzuzu mbili, Baba, nitafurahi.
Na kweli ninapata. Unajua kwa nini nakuwa na huo ujasiri? Ni kwa sababu amesema ombeni lolote. Sikia, shetani amepanga, ameomba aruhusiwe kuwapepeta ninyi, ila nimekuombea wewe ili imani yako isifanye nini?
Isipungue.
Alafu anasema hivi, imani yako nimekuombea isipungue, ila utakapoongoka waimarishe nani?
Ndugu zako.
Hiki ninachokifanya hapa kwenu ni kuwaimarisha ndugu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuwaimarisha ndugu. Hai pastor, mimi usiku silali. Biblia inasema yeye anampa mpenzi wake usingizi. Haleluya.
Amina.
Yaani unafika tu kwenye kitanda tu namna hii, unasema Baba, nipe usingizi. Sasa wewe ambaye hulali kwa sababu ya kuogopa wachawi, nikuulize swali. Nani anayekulinda wakati usingizi umeukamata? Maana wakati ule hujui kinachoendelea. Mmoja alikuja ofisini kwangu kule Tegeta, na pressure. Nikamwambia vipi? Anasema pastor, mimi nimekwisha kabisa. Nikamwambia ehe, umekwishaje? Nimechanjwa chale 9. Nikamwambia umezihesabu? Akanionyesha nyingine zilikuwa ziko kwa, angalia ya mwisho hii hapa. Nikamwambia ehe, sasa nimekuja uniombe maana nimekwisha. Nikamwambia sikiliza, acha uoga. Hapana mtu wa Mungu. Nikamwambia sasa sikia nikuulize swali. Si walikuja wakakuchanja? Walitumia wembe au wasema sijui ila nimechana. Na kweli alichanwa pakubwa. Pakubwa tu. Nikamwambia sasa nikuulize swali. Kama waliweza kuchanja hapa kwenye mkono wako, kwa nini hawajakata koromeo? Asema ah, kweli. Sasa unaogopa nini? Kanuni ya kwanza ya kushinda nguvu za kichawi, nitakuonyesha nyingine. Kanuni ya kwanza, Yesu alishakuombea tayari. Anasema lakini nimekuombea wewe. Na sehemu nyingine anasema Baba, siombi uwatoe bali uwalinde na yule Sasa siri iko hapa.
duniani, mwovu.
Ukijikuta umeshikwa na woga, hata kuomba umeshindwa, sema tu maneno haya: uliniombea Yesu na unanilinda kwa jina lako, amina. Hakuna mchawi atakayekaa mbele yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ombi la Yesu, fungu la 32, naomba ulisome kwa Kiswahili cha kisasa.
32. Lakini mimi nimekuombea.
Lakini mimi nimekuombea
ili imani yako isipungue.
Ili imani yako isipungue.
Nawe utakaponirudia,
Nawe utakaponirudia,
watie moyo ndugu zako.
Watie moyo ndugu zako. Haleluya.
Amina.
Yaani ikafika hatua na wewe umeelewa kwamba mimi ndio chanzo cha kila kitu. Watie moyo ndugu zako. Nami ninawaombea kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Imani yenu isipungue.
Amen.
Imani yenu isipungue hata kidogo. Utakapoona umezingirwa, sema tu, Yesu uliniombea, asante maana unanilinda. Niseme hii sehemu ya kwanza napokwenda kuimalizia ili jioni tuingie sehemu ya pili. Nilikuwa nakwenda Sumbawanga kwenye mikutano, na watu wa Sumbawanga wanakumbuka sana haya matukio. Nitaelezea moja tu. Wakati niko njiani, kuna mama mmoja mtoto wake alikuwa anaumwa sana, na wakapeleka hospitali, mtoto analegea analegea, nguvu zinaisha zinaisha. Amepiga simu ya kwangu, wakati huu ninaongea na simu nyingine, anapiga hii. Na iko hivi, kuna saa unaweza ukaona simu yako siipokei, sio kwamba nafanya makusudi, wakati huo nahudumia mtu mwingine. Kwa wakati nahudumia mwingine kwenye simu, huku amepiga missed call karibia 20 na kitu. Mwisho tukapita kwenye eneo ambalo network haipatikani.
Kwa hiyo akajaribu kupiga, sipatikani. Hata huyo ambaye alikuwa anaongea naye kwenye simu, simu ikakatika. Tumekuja kutokeza eneo zuri, ni karibia masaa mawili. Ndio nakuta message. Anasema, mchungaji, mtoto wangu anakufa. Tafadhali sana nitafute. Ile ikanitisha. Nikapiga simu. Nilipopiga simu akaniambia, pastor, nimeambiwa unakuja Sumbawanga. Nataka uje nikuambie matendo makuu ya Mungu. Siku nafanya mkutano pale Sumbawanga mjini kwenye uwanja pale. Ndipo kale katoto kakaletwa ili watu wote wakaone, na ushuhuda wake ulikuwa hivi. Anasema mtoto aliishiwa nguvu kabisa na mapigo yakaanza kushuka. Daktari anapima, wanakuta mapigo yana, wakatafuta mishipa ili kumwokoa mtoto, ikashindikana. Kwa mujibu wa maelezo ya yule mama, na ninaamini huenda mpaka sasa hivi ananifuatilia, huenda ananiangalia mahala fulani. Mtoto akawa amezima. Umenielewa? Kwa hiyo wakatafuta namna ya kumtoa pale yule mama. Mama ameng'ang'ana, anawaambia mtoto wangu hawezi kufa. Anaambia mama ondoka. Wakaitwa wakina mama watu wazima ili waweze kumsaidia. Mama kaa pembeni, anasema nipeni mwanangu. Wasema hapana mama nenda. Mwisho akamponyoka bibi moja ambaye alikuwa ndiye anamfariji pale. Mama akaenda kwenye pembe ya nyumba hospitalini pale, akapiga magoti, akamwambia Mungu, kama unamsikiliza mchungaji Mbaga na wewe huna ubaguzi na mimi ni mtoto wako kama yeye, na mimi unanisikia, mwanangu nimegoma hafi. Manesi wakasikia ile kelele wakasema, jamani msaidieni, maana akili zimefanya nini kwa huu uchungu wa kupoteza mtoto. Hafi, nimegoma. Maana kuna mtu aliwahi kumtambishia akamwambia huyu havuki miaka. Akamwambia Mungu, unataka wajisifie kwamba wameniweza kwa kukutegemea wewe, nimegoma. Anaambia mchungaji, huwa ukitufundisha kwamba Mungu anatusikia saa nyingine hatukuelewi elewi, tunaona kama ni njia yako ya kutukwepa. Hata wewe kuna mtu ananitazama sema ni gia yake tu hapa. Na mimi nakuambia cha ukweli. Kidogo anakuja nesi mmoja, anamwambia nesi mwenzake, muacheni mtoto wake ameanza kupumua. Haleluya. Haleluya. Anasema pastor, mtoto akaanza kupata nguvu, anapata nguvu, mtoto mzima amekaa, dokta anachanganyikiwa, hivi ndio yule ambaye tulikuwa tunapanga kufunika na shuka. Tuko Sumbawanga pale, kale katoto kakaletwa. Ni kadogo, maana ushuhuda unatolewa, kenyewe kanachezea waya za maiki. Naomba msimame. Naomba msogee hapa mbele. Nimesema hii ni sehemu ya kwanza hili somo, tutaangalia sehemu ya pili jioni kwa kina. Sehemu ya kwanza, zingatia ili uchawi usikuweze. Kumbuka Yesu alishakuombea ushindi tayari. Yaani wala sio maombi yako ambayo yanakupa ushindi, ni maombi ambayo ulishaombewa tayari. Wale ndugu zangu ambao wanakwenda kubatizwa, wao naomba wawe mstari wa mbele hapa. Wasogee hapa mbele hapa. Wanaokwenda kubatizwa wasogee hapa mbele hapa. Pangeni mstari hapa mbele wote ambao mnakwenda kubatizwa, na maombi maalum kwa ajili yenu. Ulijitoa jana, juzi, leo, wewe njoo tu. Makarani watawakagua ili wajue kwamba ni nani ambaye hajahojiwa, watawasaidieni. Wewe unasikia wito wa kubatizwa, njoo. Tembea. Nimekuambia sahau yote, lakini kumbuka hili, umeombewa na Yesu Kristo. Anasema, Baba, siombi uwatoe, lakini uwalinde na yule mwovu. Sogea, sogea. Wale wote ambao mnakwenda kubatizwa, naomba mlete kiti kimoja cha kumsaidia ndugu yangu hapa.
Sikiliza. Baada ya kumwelewa huyu Mungu na uwezo wake, kumbuka unao ulinzi automatic. Yesu alikuombea. Jioni itaingia sehemu ya pili ambayo utaona vitu vya ajabu ambavyo vinazuia nguvu za kichawi. Ili fungu nitaka nilisome mkiwa hapa, tunaangaliana kwa ukaribu namna hii, lenye nguvu. Ulisikilize vizuri hili fungu, ulichukue katika maisha yako. Petro wa kwanza 1:5. Petro wa kwanza 1:5. Sikiliza vizuri hili fungu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kuna malaika wapo wanakulinda, ila huwaoni kwa wapo. Rafiki yetu mmoja akasema, hata nikiwa nina dhambi wananilinda. Na mimi nakuuliza, mtoto wa rais akiwa amelewa pombe analindwa? Eh? Na dhambi zako hivyo hivyo unalindwa. Yaani ingekuwa ulindwi wakati wa kwenye dhambi ungekufa hapo hapo. Mungu anasema hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Anakulinda ili utubu. Haleluya. Nanyi mnalindwa. Haleluya. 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 Naomba mpige hatua nyuma angalau mbili kidogo kwa wale mtakaoweza ambao hamgusi meza. Piga hatua mbili nyuma, kuna kitu nataka kukifanya. Hivyo hivyo, safi kabisa. Endapo uko hapa uliwahi kupata changamoto ya kuchanjwa na watu au vitu usivyoviona, lakini ukaamka ukakuta chale kwenye mwili wako, ukakuta nywele zimenyolewa, ukakuta nguo imekatwa, tembea hapa mbele. Ukakuta hivyo vitu, tembea tu uje hapa mbele. Kati hivyo ndivyo visema, tembea tu uje hapa mbele. Naomba pawe na kautofauti kidogo kati ya ninyi na hao walioko nyuma. Kwa hiyo msogee mbele kidogo. Mkiungana na watu wa ubatizo sio vibaya. Endapo uliwahi kukuta kitu cha ajabu kwenye biashara au nyumbani kwako, na baada ya hicho kitu kuna vitu ukaona kama vimebadilika, jiunge na hili kundi. Jiunge na hilo kundi. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna tabibu mwingine wa roho, hakuna, hakuna, hakuna Yesu. Daima ataongoza, hakuna, hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Kipawa, kipawa kama Mwokozi wetu, hakuna, ambaye atanyimwa wokovu, ambaye atanyimwa wokovu, hakuna, hakuna. Yesu, Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna, hakuna rafiki kama, hakuna, hakuna. Jioni saa 11 tutaingia sehemu ya pili. Tutaona majaribio kadhaa kwenye Biblia ya wachawi kushambulia watu wa Mungu na kile kilichotokea na kwa nini wale watu walishinda. Umenisikia vizuri eh? Tutaona baadhi walioshindwa, watu wa Mungu kabisa, lakini kuna mahali wakashindwa. Tutaangalia makosa waliofanya ili tusiyarudie na sisi. Haleluya. Usikose. Usikose. Ila kumbuka hili, usiogope maana unalindwa. Watoto wako wanalindwa. Hata usiku ukiwa umelala, malaika hawalali. Unalindwa. Fumba macho yako. Baba yetu, Mungu mkuu, tazama hili kundi ambalo limekuja kwa ajili ya ubatizo. Naomba ukawajaze Roho Mtakatifu. Hata kama watakapoanza ibada kanisani watakumbana na vitu kadhaa, imani yao isipungue. Ninaomba kwa ajili ya kundi la pili. Shetani alijaribu kugusa vitu vyao, wengine wakachanjwa miili yao, wengine nguo zao zikakatwa, wengine nywele, wengine waliona vitu vya ajabu, lakini leo wamekuja kwako. Ikiwa kuna chochote ambacho adui anakiringishia kwao, akidai chochote kwao, tunatangaza adui hana chochote, maana Yesu amelipa madeni yote, na kuna ulinzi wa mbinguni. Na anayejaribu kuwagusa watoto wako amegusa mboni ya jicho lako. Malaika wakashughulike na majeshi yote ya adui kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza maana nguvu yako iko mahali hapa. Na yeyote katikati yetu ambaye adui amejaribu kumtikisa, leo tunamtamkia uhuru na ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote yatoweke kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vitoweke kwa jina la Yesu. Kila aliyeko hapa anatangaziwa ushindi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza maana wewe ni mtenda maajabu. Tenda hivi kwa utukufu wako. Asante, maana unatenda na utatenda kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana awabariki sana. Uwe na ushindi na amani tele. Mungu ameshakupa ushindi tayari.